Mnamo mwaka 1962 kuliasisiwa maonyesho ya Sabasaba ambayo yalijikita sana katika kuonesha bidhaa zitokanazo na mazao ya kilimo cha biashara chini ya Wizara ya Biashara na Vyama vya Ushirika. Wakati huo lengo kuu likiwa ni kukuza sekta ya kilimo nchini pamoja na masuala ya ushirika. Mwaka 1978 serikali ilianzisha bodi maalum inayoshughulikia biashara za nje iliyofahamika kwa jina la Board of External Trade, yani BETS, kupitia sheria namba 5, lengo likiwa ni kukuza ushirikiano wa kibiashara katika nyanja za kitaifa na kimataifa pamoja na kufanya tafiti mbalimbali zitakazosaidia ukuaji wa sekta husika. Takriban miaka kadhaa sasa imepita, maonyesho yanaendelea kufanyika katika viwanja vya Mwalimu Julius Nyerere Dar es Salaam yamefikia kuwa ni maonyesho ya kibiashara kimataifa kutokana na kushirikisha washiriki kutoka nchi mbalimbali duniani. Jumanne ya Julai 13 mwaka 2021, makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah alikuwa mgeni rasmi katika ufungaji wa maonyesho ya 45 ya kimataifa ya biashara yaliyofanyika katika uwanja wa Mwalimu Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Wakati wa mchana, makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar akiambatana na ujumbe wake aliwasili katika viwanja hivyo na kuelekea katika chumba cha viongozi mashuhuri kwa ajili ya kuweka saini katika kitabu cha wageni, ikiwa ni sehemu ya kumbukumbu pamoja na kupata maelezo mafupi juu ya maonyesho hayo.
Tutakuwa na shughuli kubwa tatu. Sasa hivi wataalamu wameandaa baadhi ya mabanda ambayo utapitia. Tukitoka tunakwenda eneo la tukio la ufungaji rasmi la pale. Tunatarajia ukiacha hotuba yako, tutakuwa na nafasi ya kutoa zawadi kwa viongozi, lakini pia kutoa vikombe kwa washindi wa categories mbalimbali.
Wenyeji wake wakiongozwa na Waziri wa Biashara na Viwanda Dr. Kitila Mkumbo sambamba na mwenyekiti wa bodi ya TanTrade Dr. Ngwanza Kamata Soko walimtembeza makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar katika mabanda mbalimbali ya maonyesho. Maonyesho 45 kwa mwaka huu ilihudhuriwa na wafanyabiashara kutoka ndani na nje ya nchi, jambo lililosaidia maonyesho hayo kukidhi vigezo vya kimataifa. Kwa mfano, katika kuyatembelea mabanda mbalimbali, makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar alipata fursa ya kulitembelea banda maalum la maonyesho la wafanyabiashara kutoka nchini China, ambapo banda hilo lilisheheni bidhaa mbalimbali zilizowavutia watu wengi kufika kujionea na kujinunulia bidhaa hizo.
Mkulima yeyote ambaye anataka mashine hii anaagiziwa kutoka China, anaweza akaitumia. Kwa hiyo haya maji anaweza akatumia kumwagilia ama kunywesha mifugo.
Pia kwa mara ya kwanza, makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar alipata fursa ya kuyatembelea mabanda maalum yaliyotengwa kwa ajili ya wafanyabiashara wasiokuwa rasmi wanaojulikana kwa jina la umaarufu kama wamachinga, ambapo TanTrade ilitilia maanani maelekezo ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Katika hatua nyingine, Mheshimiwa Hemed alitembelea banda la maonyesho la taasisi zenye dhamana na mamlaka ya kukuza uwekezaji nchini, ambapo kwa mwaka huu mabanda hayo yalionekana yakiwa katika sura ya muungano kwa kushirikisha watumishi wa pande zote mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakiwa katika eneo moja. Watendaji wa taasisi hizo, wakati makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar alipotembelea katika eneo lao, walikuwa na haya ya kumweleza.
Kazi yake kubwa ni kuibua fursa za uwekezaji kwenye sekta mbalimbali.
Tumefanya hili banda kama moja. TIC iko hapa hapa, ZIPA iko hapa hapa, wafanyakazi wetu wa huku na huku wanashirikiana kutangaza Tanzania kwa jumla. Isitoshe, tulikuwa na team building kule Zanzibar. Ile kazi tuliwashirikisha na wenzetu. Kwa hivyo tulipokwenda kwenye retreat tuliifanya kwa pamoja kujenga timu moja.
Akikagua maonyesho hayo, Mheshimiwa makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar pia alijionea maendeleo ya sayansi na teknolojia kwa kujionea uzalishaji wa bidhaa mbalimbali zilizo katika mfumo wa kileo. Alijionea baadhi ya bidhaa zinazozalishwa nchini Tanzania ikiwemo bidhaa zitokanazo na pamba kama vile nguo. Pia alijionea bidhaa za viatu, bidhaa zitokanazo na madini pamoja na bidhaa nyinginezo. Katika maonyesho hayo kwa mwaka huu, idadi kubwa washiriki wa taasisi pamoja na wafanyabiashara kutoka Zanzibar walijitokeza kwa wingi kwa kuuza bidhaa tofauti, hasa zile za viungo, yani spices. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, mara tu baada ya kukamilika kwa zoezi la kukagua mabanda ya maonesho, makamu wa pili Rais wa Zanzibar aliwasili katika ukumbi maalum wa mikutano ulioandaliwa kwa ajili ya kuzungumza na washiriki wa maonyesho hayo ya 45. Katika hotuba yake, makamu wa pili Rais wa Zanzibar alizishauri taasisi za elimu ya juu pamoja na vyuo vya mafunzo ya ufundi kufanya tathmini ya kina kwa lengo la kufahamu rasilimali watu inayohitajika katika maendeleo ya sekta ya viwanda. Alisema kitendo cha kufanya tathmini kitasaidia kufahamu mahitaji halisi ya rasilimali watu yanayohitajika kwa kuzingatia ujuzi na maarifa yanayohitajika katika sekta zote nchini kwa lengo la kuzalisha mahitaji stahiki katika kuendeleza sekta hiyo. Makamu wa pili Rais wa Zanzibar alisema kufanyika kwa tathmini hiyo kutarahisisha kutatua tatizo la ajira kwa wananchi sambamba na kuwapunguzia gharama wamiliki wa viwanda na wawekezaji kwa kuhakikisha kuwa wafanyakazi wenye sifa stahiki wanaweza kupatikana nchini.
Nitoe rai kwa vyuo vya elimu ya juu, taasisi za elimu na vyuo vya mafunzo mbalimbali kufanya tathmini ya kina ya mahitaji halisi ya rasilimali watu kwa kuzingatia ujuzi na maarifa yanayohitajika katika sekta zote nchini ili viweze kuzalisha mahitaji halisi ya rasilimali watu kwa kuzingatia maendeleo ya viwanda nchini.
Alifafanua kwamba ushiriki wa tathnia na fani tofauti katika maonyesho hayo kumetoa fursa muhimu katika kujifunza na kubadilishana uzoefu wa mambo mbalimbali, ikizingatiwa kuwa uchumi wa viwanda unahitaji kila mtu kufanya kazi kwa bidii katika kipindi hichi, kipindi ambacho nchi yetu ni miongoni mwa nchi zenye uchumi wa kipato cha kati. Akizungumzia juu ya tasnia ya sanaa, Mheshimiwa Hemed alieleza sekta hiyo kuwa.
Wasanii wakiwemo waigizaji wa filamu na vichekesho na waimbaji walishiriki kikamilifu katika maonyesho haya na kupata fursa ya kutangaza biashara na kazi zao. Fursa hii inafungua milango ya kupanua masoko ya ndani na nje ya nchi katika tasnia ya sanaa, utamaduni na ubunifu. Ikizingatia kuwa tasnia hii inatoa fursa kubwa ya ajira hususan kwa vijana na wanawake nchini. Nitoe wito kwa taasisi zote zinazosimamia sekta hii nchini kuhakikisha kuwa haki za wadau zinalindwa ipasavyo.
Akiendelea na hotuba yake, makamu wa pili Rais wa Zanzibar alionyesha faraja yake kwa kushirikishwa kwa kundi la wafanyabiashara wasio rasmi wanaofahamika kama wamachinga kwa mara ya kwanza kushirikishwa katika maonyesho hayo, jambo ambalo linaonyesha kuzingatiwa kwa msisitizo unaendelea kutolewa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Sote tunafahamu msisitizo unaoendelea kutolewa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, juu ya wafanyabiashara wasio rasmi kwa maana ya wamachinga. Nimefarijika sana kuona kundi hili la wafanyabiashara kwa mara ya kwanza ushiriki wao umezingatiwa katika maonyesho haya.
Akizungumzia suala la rasilimali, makamu wa pili Rais wa Zanzibar Alisema Tanzania imebarikiwa kuwa na rasilimali nyingi ikiwemo madini, vivutio vya utalii, bahari, mito na maziwa. Hivyo rasilimali hizo zinatoa fursa kwa nchi kuwekeza katika kuzalisha bidhaa ikiwemo bidhaa za viwandani na za vyakula.
Juhudi za kutumia fursa hizi zimeendelea kusimamiwa na viongozi na marais wetu, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kuhakikisha kuwa uwekezaji mkubwa unaelekezwa katika uchumi wa bahari, yaani uchumi wa bluu, ili sekta ya uvuvi na usafirishaji majini iweze kuleta mapinduzi katika uchumi wa nchi yetu.
Usikubali kuyumbishwa Tanzania, hii ni ya Tanzania yenye fursa. Oh, saba saba, oh, saba saba,
Kupitia hafla hiyo ya ufungaji wa maonyesho Sabasaba ya mwaka 2021, Waziri wa Biashara na Maendeleo ya Viwanda wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mheshimiwa Omar Said Shaban, naye alipata fursa ya kueleza kuhusiana na maonyesho hayo. Alieleza kwamba maonyesho 45 ya kimataifa ya biashara yamekuwa ya mfano kutokana na washiriki kutoka Zanzibar kuongezeka, ambapo kwa mwaka huu jumla ya washiriki 66 wamejitokeza kushiriki ukilinganisha na washiriki 52 ambao walishiriki katika kipindi kilichopita. Alisema kuongezeka kwa idadi hiyo ya washiriki kutoka Zanzibar kumewasaidia kwa kiasi kikubwa, hasa katika kujitangaza pamoja na kubadilishana uzoefu miongoni mwa washiriki.
Hii ni ushahidi tosha kwamba wafanyabiashara, wajasiriamali na wenye viwanda kutoka Zanzibar wanayaona maonyesho haya kama ni sehemu ya fursa kubwa ya bidhaa zao, ni sehemu ya fursa kubwa ya wao kujitangaza, lakini pia kwa zile taasisi za umma ni fursa kubwa ya wao kukutana na wenzao wa taasisi za umma za upande wa pili wa Jamhuri ya Muungano kwa ajili ya kubadilishana uzoefu katika maeneo ambayo wanafanyia kazi.
Mheshimiwa Omar alitumia fursa hiyo kuwakaribisha wawekezaji mbalimbali walioshiriki katika maonyesho hayo kujitokeza kuwekeza Zanzibar kutokana na fursa nyingi zinazopatikana, kwa kuzingatia kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imetilia mkazo katika sekta ya uchumi wa bluu, yani blue economy.
Niwaalike wote wenye viwanda walioshiriki katika maonyesho haya kutoka ndani na nje ya nchi kuja kuwekeza pia Zanzibar, na kuna fursa kubwa Zanzibar za uwekezaji hasa katika maendeleo ya viwanda na hasa katika sekta ya uchumi wa buluu. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwaalika Zanzibar kutanua wigo wa biashara na uwekezaji wenu katika pia upande wa pili wa Jamhuri ya Muungano, na tutawapa kila aina ya ushirikiano pale ambapo mtaamua kuja kuwekeza Zanzibar.
Naye Waziri wa Biashara na Viwanda Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Waziri Kitila Mkumbo, alimweleza Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar kuwa maonyesho ya mwaka huu yamekuwa na tija kwa kushirikisha washiriki wengi zaidi kutoka nje ya nchi, ambao jumla ya washiriki 73 wameshiriki kutoka nchi 16 ukilinganisha na mwaka jana nchi 5 ndio zilizoshiriki.
Mwaka huu Mheshimiwa mgeni rasmi, tumepata kampuni za ndani ambazo zimeonyesha hapa kampuni 2926 ikiwa ni ongezeko la takriban 3% ukilinganisha na mwaka jana. Mwaka jana tulikuwa na kampuni 2837. Lakini kwa upande wa nchi, kampuni za nje ambao ni kipimo kikubwa na muhimu, mwaka jana tulikuwa na makampuni ya nje 45, lakini mwaka huu tuna makampuni 73, ikiwa ni ongezeko la takriban 40%.
Mheshimiwa Waziri Kitila Mkumbo alisema wizara zote mbili zimekusudia kuendeleza maonyesho hayo kuwa na sura muungano ili kudumisha muungano baina ya nchi mbili kwa vitendo, ambapo hivi karibuni wizara hizo zinazosimamia biashara na viwanda zimewateua wajumbe wa bodi ya TanTrade kutoka pande zote mbili za muungano. Vile vile, Mheshimiwa Waziri Kitila Mkumbo Alibainisha kwamba mauzo ya bidhaa mbalimbali yameongezeka ukilinganisha na mwaka uliopita, ambapo bidhaa kama za spice kutoka Zanzibar zimeuzwa sana katika maonyesho hayo, hali iliyopelekea washiriki wa bidhaa za spice kutoka Zanzibar kubakia bila kuwa na bidhaa.
Bidhaa muhimu ambazo zimeuzwa hapa ni spices. Spices zimeuzwa sana, hasa spices kutoka Zanzibar. Na tumeona mheshimiwa, wakati tunapitia pale, vijana wana furaha, wanasema kwa kweli bidhaa zimeisha hapa.
Alieleza kuwa faida nyingine iliyopatikana kupitia maonyesho hayo, kumezinduliwa kwa kampeni tofauti ikiwemo kampeni ya duka mtandao, ambapo mtu yoyote atakuwa na uwezo wa kujinunulia bidhaa wakati akiwa nyumbani na wahusika watakuwa na uwezo wa kumfikishia bidhaa hiyo mahali anapoishi.
Lakini pia tulitoa huduma za uhamiaji kwa watu zaidi ya 500. Kuna watu hapa wanapata huduma za uhamiaji kama ni visa, kama ni passport hapa hapa uwanjani. Ukiacha huduma zingine ambazo watu wamesajili kampuni zao kupitia BRELA na kadhalika.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodi ya TanTrade Dr. Ng'wanza Kamata Soko alisema maonyesho mwaka huu yamekidhi vigezo vya kimataifa, ambapo washiriki kutoka mataifa nje wamejitokeza kushiriki, akitolea mfano ushiriki wa wafanyabiashara kutoka taifa la China. Dr. Soko aliwaomba Watanzania pamoja na washiriki wa maonyesho hayo kufanya tathmini na kutoa mapendekezo yao kwa waandaaji wa maonyesho hayo, kwani kufanya hivyo kutasaidia kufanya maboresho pamoja na kutatua changamoto zilizojitokeza.
Lakini ili yafanikiwe na ili yawe bora mwaka hadi mwaka, kwa maana ya mwaka ujao yawe bora zaidi kuliko mwaka huu, tutaomba sana na kuwahimiza sana na tutawashukuru sana mkitupa tathmini zenu kuhusu maonyesho haya na maoni yenu ya namna ya kuboresha maonyesho haya mwaka ujao. Sisi tuko tayari kupokea maonyesho, tuko tayari kupata changamoto zilizojitokeza katika maonyesho haya, na tuko tayari kukosolewa, kwa sababu changamoto ni kitu kimoja, lakini kukosolewa ni jambo jingine. Kwa hiyo kukosolewa ni kuonyeshwa makosa yalikuwa wapi. Kwa hivyo tuko tayari na tutafurahi sana kupata maoni, ukosoaji na tathmini ambazo zitatusaidia sana kuboresha maonyesho yajayo.
Uchumi wa viwanda kwa ajira na biashara endelevu ndiyo kauli mbiu ya mwaka huu ambayo inasisitiza Watanzania kuendeleza kuunga mkono jitihada za serikali katika kuinua uchumi wake zaidi kupitia sekta ya viwanda na bidhaa zitokanazo na viwanda hivyo.